Kwenye eneo linaitwa Goba njia nne, kama takriban mita 300 kuelekea njia inayokwenda kutokea njia panda ya kiwanda cha Wazo, na kuna mawasiliano, daraja limekatika kabisa. Na hapa kulikuwa na mazingira ambayo kampuni iliyokuwa inatengeneza barabara iliamua kutengeneza daraja jipya, lakini kama imetengeneza barabara ya mchepuko ambayo ilitengenezwa daraja la concrete ambayo sasa ndio limeelemewa na maji kuanzia jana saa 2 usiku na kuondoka na kukatika kabisa, kiasi kwamba mpaka sasa hivi hakuna gari inaweza kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Na juhudi gani sasa zinafanyika kwa sasa?
Hapa tulipo wameweka mitambo kwa sababu kadri ya makubaliano ya mkandarasi ndio anafanya jitihada za kuweza kupitisha gari ziweze kupitika, lakini mpaka toka alfajiri wameanza shughuli hii, wameweza angalau kuruhusu njia ya mguu tu ndio watu wanaweza kupita, yaani kwamba alikuwa hata mguu huwezi kukatiza kutoka upande mmoja hata kwenda mwingine kwa sababu ya wingi wa maji na gepu lenyewe la mto huu ambao sijaufahamu, lakini unaonekana kama mto Tegeta. Lakini la msingi ni kwamba mpaka sasa hivi njia ya miguu ndio imeweza kupatikana toka walipokuwa wanajadili, wanaanza kufanya shughuli kujitahidi kuweza kuruhusu njia kupitika, lakini wamesema hadi kufikia mchana saa 9 10 wataweza, mashine zinaendelea kuhakikisha kwamba kama Mungu akisaidia zitaweza kuruhusu magari kuanzia jioni.
Na mbali na hilo kukatika na kufanya kutokuwa na mawasiliano, athari gani nyingine ambayo imetokea katika eneo hilo?
Athari nyingine ni kwamba unavyojua, na hii barabara inapotengenezwa ni kwamba hali sio nzuri, ni kwamba maji yamekuwa mengi sana, na baadhi ya nyumba hapa zinaonekana kuingiliwa na maji kwa kiasi kikubwa. Lakini kubwa zaidi, unajua hii barabara ni kiunganisho cha kutoka maeneo watu wanaotoka Madale kuelekea Mbezi Mwisho. Kwa hiyo sasa watu wanalazimika kuzunguka zaidi ya kilomita 10 kuongeza kwa ajili ya kurudi Tegeta Masana ili waweze kurudi kwenda kupata huduma au kuweza kuendelea na safari zao hapo. Kwa hiyo kuna usumbufu wa mzunguko. Ni kwamba daraja hili ni kubwa, kwa hiyo linaonekana limejaa maji kiasi kwamba yameweza kuathiri shughuli nzima za shughuli za maendeleo na pamoja na makazi ya watu.
Viongozi pamoja na wananchi wa eneo hilo wanazungumziaje hatua hiyo ya daraja kubomoka?
Wananchi hapa ni kwamba ni kilio, ni kwamba toka jana usiku kuna wengine ambao walilazimika kupata shida hata kuhama makazi kwa muda, lakini kubwa zaidi wangeomba kwamba hii njia hii imeshakuwa muhimu sana, ni kwamba jitihada zifanyike kwa ajili ya kurejesha mawasiliano ya kupitika kwa njia hii, licha ya kwamba sasa hivi kwa miguu wanaweza kupita, lakini kwa gari na huduma nyinginezo bado kabisa.
Renatus Mutabuzi, shukrani sana kwa taarifa hiyo, tutaendelea kuwasiliana.
Asante sana, asante sana.
Na msikilizaji, ni taarifa ambazo zimetufikia hivi punde za mvua za usiku wa kuamkia leo kukata daraja la kuunganisha barabara kuu itokayo Mbezi kupitia Goba kwenda Wazo, ambapo hakuna mawasiliano mpaka sasa. Lakini pia kulikuwa kuna taarifa ya barabara ya Morogoro katika maeneo ya Jangwani kwamba ilikuwa haipitiki. Tumezungumza na Sergeant Muhidini kutoka Traffic makao makuu Dar es Salaam, anatujuza kuhusiana na hali inavyoendelea katika maeneo ya Jangwani.
Taarifa tulizonazo hapo kwenye chumba chetu cha mawasiliano kuhusu kipande cha barabara ya Morogoro hapo kutoka maeneo ya Jangwani kuelekea Faya, kutokea Magomeni. Ni kweli kwamba ilikuwa kimezuiliwa kutokana na kutopitika kwa sababu ya maji ambayo yalikuwa yametuama juu ya barabara hiyo, na ikawa ni hatari kwa magari kupita. Lakini kwa muda huu tunapoongea, wenzetu ambao wako hapo wametupa taarifa kwamba sasa hivi magari yameanza kufunguliwa kidogo kidogo na yameanza kupita, na pia haya mabasi yaendayo kwa haraka pia yameanza kutoka kwenye yadi yao pale na kuanza kuangalia namna ya kutoa huduma ya usafiri, ukizingatia tayari kumekuwa na makundi ya abiria katika maeneo mbalimbali ya vituo vya mabasi.
Na msongamano ukoje sasa, kwa sababu umesema ameanza kupita lakini kidogo kidogo?
Hali ya msongamano unaweza kusema ni kubwa kwa sababu magari mengi ambayo yalikuwa yanapitia barabara ya Morogoro kukwepa pale maeneo ya Jangwani tulikuwa tunaelekeza kupita Kinondoni Mkwajuni, Kinondoni Manyanya, kutokea maeneo ya taa za kuongoza magari Stanbic pale Kinondoni. Kwa hiyo kukawa na idadi kubwa ya magari sana, na mpaka tunapoongea yako mengi, lakini pia magari mengine tunaelekeza kama nilivyotoa taarifa mapema kwamba yanapitia Kigogo, barabara ya Kawawa mpaka maeneo ya Karume, alafu wanaungana na barabara ya Uhuru ili kuweza kuelekea mjini. Kwa hiyo hizo barabara nilizozitaja pia nimekuwa na magari mengi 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 na kusababisha msongamano mkubwa, lakini kwa sababu sasa tunafungua barabara hiyo ya Morogoro, Imani magari yatapungua huko ambako yalikuwa yanakwenda kwa sasa.
Na katika barabara nyingine, Sergeant Mwidini, barabara zinapitika kama kawaida, hakuna msongamano?
Hizi barabara kubwa ambazo ni barabara kubwa bado zinapitika, lakini kwa msongamano, kwa sababu wengi sasa tumewaelekeza waende kuungana na hizo barabara kubwa nyinginezo. Kwa mfano barabara hii ya Nyerere, wengi wanatoka barabara ya Kahawa kuungana nayo. Barabara ya Ali Hassan Mwinyi pia kuna wengi wanakwepa ile eneo lenye tatizo na kujiunga na barabara ya Hassan Mwinyi kutokea daraja la Salenda kuungana na barabara ya Umoja wa Mataifa. Pia hizo barabara zina magari mengi. Kuhusu barabara za pembezoni, bado wenzetu wanafuatilia kuhakikisha kwamba hali au madhara au athari zikoje, kwa maana ya madaraja pamoja na miundombinu mingine. Itatolewa taarifa baadaye na ngazi ya juu. Mimi jukumu langu ni kutoa taarifa fupi kuhusiana na foleni za barabarani.
Shukran sana Sergeant Mwidini kutoka Trafiki makao makuu Dar es Salaam kwa taarifa hizo.
Asante sana, nikutakie kila la heri. Asante sana.
Ni Sergeant Mwidini kutoka Trafiki makao makuu hapa Dar es Salaam akitujuza kuhusiana na hali inavyoendelea katika barabara mbalimbali za jiji la Dar es Salaam, hasa kutokana na ile taarifa ambayo ilikuwepo ya barabara ya Morogoro maeneo ya Jangwani kuto kupitika, lakini kwa sasa magari yameanza kupita, lakini kwa mwendo wa kidogo kidogo. Kwa taarifa zaidi endelea kuisikiliza Radio 1, endelea pia kuitazama ITV.
Na hizo ndizo habari zilizotufikia hivi punde. Endelea kuisikiliza Radio 1 Stereo.